Utata umeibuka katika chama cha mabaharia nchini baada ya kikao cha kubadili uongozi wa chama hicho kufanyika. Baadhi ya wafanyikazi ambao ni wanachama wanamlaumu katibu mkuu katika Wizara ya Uchukuzi na Masuala ya Ubaharia Nancy Karigithu, wakisema mkutano huo uliandaliwa kinyume cha sheria, kama anavyotueleza sasa mwanahabari wetu Francis Mtalaki.
Mawimbi ya wanabaharia yanaonekana kuwa makali katika ngazi ya uongozi. Malumbano na tofauti zimeibuka pindi tu mkutano unaosemekana kufanyika katika afisi za mishonari za wanabaharia kuzua utata.
Kwa nini upoza naigeuza hii?
Nje, baadhi ya wanachama walifika kulalamikia uhalali wa mkutano huo.
Tunazuiwa kuingia kuchagua wale watu tunaowataka sisi. Sasa tunahoji, hichi chama kinaendeshwa na nani? Ni cha wafanyakazi ama ni cha mtu binafsi hichi? Kwa nini tunazuiwa sisi?
Tumekuta mkutano ndani, kuna watu wamepangana wengi sana ndani ya holi, ambapo tunaambiwa katika stakabadhi za serikali watu hawatakani kukutana wengi.
Hii itakuwa ni mkutano halali au ni wa urongo? Na mkutano kulingana sahihi ile haki yetu sisi. Hii ni urongo mtupu.
Wanachama hao wanadai kuwa kumekuwa na ufujaji wa fedha wa kima cha shilingi milioni 7 na kuwa kwa miaka kadhaa sasa hakuna uchaguzi uliofanyika, huku wakisisitiza kuwa uchaguzi uliofanyika ni njama ya viongozi wanaoondoka kuzima juhudi za kashfa hiyo kubainika.
Sisi tumekuja hapa, tuna uchungu na tunataka wahusika hasa wa trade union waje waangalie, watuelezee ni nini ambayo inafanyika hapa.
Hakuja kuwa na auditing, financial auditing kwa miaka 7, wala Secretary General hajaitisha hata siku moja annual conference katika miaka 7.
7 million, what is the source of funding? Tuliokota au ilikuwa ni pesa ya wanachama? Kama hao kweli wanasema ni wanachama na hawalipi pesa ya chama, 7 million imetoka wapi? Tafadhali wanielezee mahali hiyo 7 million ilitoka.
Hata hivyo, kupitia katibu mkuu wa sasa Steve Owaki amekana madai hayo na kumwondolea lawama katibu mkuu Nancy Karigithu anayelaumiwa na wanachama kwa kile wanachodai kuwa anaingilia uendeshaji wa chama hicho kinyume cha sheria.
Members ndio wana haki kulingana na katiba kumchagua yule wanaomtaka, sio PS, sio mtu yoyote. PS kazi yake kule feri, ujuzi wankufa watu, twamtaka aende afanye mambo ya safety kule, sio aingilie mambo ya chama.
Karigithu anaingilia hichi chama katika maslahi yake kibinafsi. Tunasema hatutaweza kukubali wala hatutayakubali yale matakwa anayotaka.
Let them get their facts right, but they shouldn't drag me into their petty, petty issues. I'm very busy doing my job, and my job doesn't involve union elections. I'm not a union member. Yeah, so let them get their facts right, and they shouldn't drag me into their petty issues, because those are petty issues.
Wanachama hawa sasa wametishia kuwasilisha malalamishi yao kwa Wizara ya Leba pamoja na kufika mahakamani kusitisha mageuzi yaliyofanyika bila ya kongamano la wanachama kuandaliwa.
Na sio kila baharia wa Kenya ni mwanachama wa chama cha mabaharia, na hiyo iko katika kila mahali. Hata kuna mawakili pia LSK, sio mawakili wote ni wanachama wa LSK, lakini wale ambao wanazungumza kuhusu LSK ni wale wanachama, wana haki kisheria na kila kitu. Sasa pia wale ambao walikuwa wanaongea sio wanachama.
Cheti yangu hii hapa ya ubaharia. Cheti yangu hii hapa ya ubaharia. Hata sura ndio hii. Sija ukasema nimechukua nini mfuko nyingine ambao ya mtu, hapana. Sio ya mtu, hii ni ya kwangu.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.